The regional offices, I have called the county offices. They cannot do.
Muungano wa wafanyakazi wa viwanda vya miwa katika ukanda wa Nyanza na magharibi ya nchi umemsuta vikali Rais William Ruto kwa kile walichokidai kwamba ni kukosa kushughulikia matakwa yao wakati wa ziara yake kwenye kaunti ya Bungoma. Katibu mkuu wa muungano huo Francis Wangara akizungumza katika afisi yake mjini Kisumu ameeleza kughadhabishwa na kauli ya Rais William Ruto kuhusu kilimo cha miwa huku akikosa kuzungumzia masuala ya malipo kwa wafanyakazi. Anasema matamshi yake ya kulipa wafanyakazi wa kiwanda cha Nzoia yanafaa kufikia viwanda vyote vitatu ambavyo wafanyakazi wanadai haki yao.
The head of state to pronounce when he was in Bungoma. But those ones who had him talk about the sugar industry, what he mentioned was that they are going to lease the companies so that the farmers are paid on as soon as they deliver their cane and workers are paid full salary, and that there is about 600 million which is going to set aside for seed cane development. That is what he said. He did not mention anything to do with the workers' arrears. Anyway, we were not pleased and we are not happy that he failed to mention something to do with the workers. The following day, when he was in Kimilili, he mentioned that they is going to pay 150 million to Nzoia workers. We appreciate that because those are our members. But what you should know is that the government owes debts or arrears as a debt to all the companies.